Kilichotokea siku ya jana uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Mwananchi dhidi ya nani? Ya Azam Football Club.
Yeah, Azam FC.
Blames nyingi ni back three ambayo mwalimu aliamua kwenda nayo, baadaye akaja akabadilisha. John hapa anajaribu kuweza kutu challenge kwamba back three ndo ambayo ilikuja kumaffect.
Kabisa.
Lakini unaamini vipi kwamba back three imemuaffect? Kwa nini usiamini kwa engo kwamba wachezaji katika back three hiyo labda walikuwa hawatoshelezi? Lakini tumezungumzia hapa ndani ya dakika 15 back three ilifanya kazi nzuri. Hauoni labda ndo kwenye pre-season mwalimu ndo alifanyia kazi zaidi?
Mi najaribu kuelewa ambacho nakizungumza Blaine, na unavyozungumzia back 3 haina maana kwamba wale mabeki watatu labda pekee. Nafikiri back 3 athari huwa inaanzia kuanzia juu kabisa. Hii inaweza ikawa sio kwenye back 3 pekee yake, hata mfumo mwingine, mifumo mingine yote ambayo timu huwa zinakuwa zina introduce. Maana yangu ni moja tu. Azam kuna miaka ambayo walikuwa wanacheza na back 3, ingawa sio kwa wakina Yusuf Dabo kwa maana ya makocha na Bruno Ferri. Kama nakumbukumbu vizuri, Stuart Hall msimu wa kwanza kabisa Azam mpaka wanachukua ubingwa wa Tanzania Premier League alikuwa anacheza na back 3 ambao walikuwepo akina, nakumbuka Erasto Nyoni alikuwepo, lakini akina Gray Morris alikuwepo, Saidi Moradi, Mwantika alikuwepo. Wakati huo ma wing back sasa walikuwa akina Shomari Kapombe. Lakini kwa nini tulikuwa tunaona kama athari hakuna? Tayari alikuwa ameshaanza kuintroduce tangia kwenye mazoezi muda mrefu zaidi. Yaani kama ni mazoezini, basi mfumo ambao anajua kabisa mechi yoyote anayokwenda kucheza anacheza na back 3.
91.3 Dream FM Mbeya.
Yaani ilikuwa inatokea mara chache sana hachezi kwenye huo mfumo, labda aende kwenye viwanja ambavyo havisapoti kucheza na havihitaji kufanya hicho kitu. Lakini kwa nini nasema kwamba back 3 imeleta athari kwa Yusuf Dabo kwenye mechi ya jana? Cha kwanza ameenda kuintroduce mfumo huu kwenye mechi ambayo anacheza na nani? Siko unanielewa? Ameenda kuintroduce mfumo huu, hatujai kuona akicheza labda kwenye mazoezi na hatujajua kama kwenye mazoezi anautumia mara kwa mara. Lakini kama tunaamini kwamba tokea Yusuf Dabo anafika Tanzania, Bruno Ferri yupo hapa na kikosi cha Azam, mechi zote za msimu jana hatujaona anacheza kwenye back 3. Maana yake ndo alikuwa anaenda kuintroduce mara ya kwanza kabisa huu mfumo. Umeona? Sasa una introduce huu mfumo, unacheza na Young Africans. Unacheza na Young Africans ambayo tunasema kwamba wakitaka kucheza kwenye maeneo ambayo ni kwa mapana zaidi, una watu ambao ni dribble wazuri kwa maana ya Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua. Tayari utaona lazima kuna athari kubwa ambayo itatokea. Kwa nini inatokea athari kubwa? Cha kwanza, unawapa wakati mgumu ma wing back. Umeintroduce mfumo mpya kwenye mechi ambayo ina ugumu kwa maana ya Lusajo Mwaikenda pamoja na Cheikh Sidibe. Wapo maeneo ya juu ambayo ni kwenye tunasema starting line, eneo la kuanzishia mpira pale katikati. Ndio maeneo makubwa ambayo ma wing back wanasimama ili kuanzisha mashambulizi kwa maana ya kuongeza namba kubwa kwenye eneo la midfield. Hapo kwenye midfield una Bitegeko, una Akaminko. Sasa tafuta hawa ma midfield waliopo kwenye hili eneo. Nitafutie midfield ambaye labda pesi yake ni ya kutosha. Kwa maana ya kwamba Pacome Zouzoua ni dribble mzuri. Akishika mpira akitaka kudrive kwenye maeneo ambayo Lusajo Mwaikenda ametoka, ambalo eneo ukicheza na back 4 kunatakiwa kuwe kuna fullback, ndio maeneo ambayo anasema Pacome Zouzoua na Max Nzengeli. Spidi ya Bitegeko Adolf inatosha kumfikia Pacome Zouzoua, lakini spidi ya James Akaminko inatosha kumfikia nani? Max Nzengeli. Wakisema waanze kufanya nini? Kukimbia na mipira. Ndio kilichoathiri jana. Pacome Zouzoua muda mwingi ulikuwa unamuona kwenye ile eneo, lakini mnenda katizame walivyorudi kwenye back 4. Wamepata wakati mgumu Young Africans kutoka kwenye maeneo ya pembeni kwa sababu moja tu. Tayari ameingia Pascal Msindo. Huwezi kucheza naye kwenye back 4, lazima utamuona kwenye eneo lake. Lakini hata Lusajo Mwaikenda baada ya kubadilishwa tu mfumo, muda mwingi unamuona yupo chini, yupo chini zaidi. That's why baadaye ikaonekana kwamba maeneo ya pembeni kwa Young Africans ikawa ni changamoto kupita. Ingawa hata tunapozungumza magoli ambayo yametengenezwa kwenye kipindi cha kwanza, bado unaona kabisa yametengenezwa kwenye eneo la katikati, kwa sababu pasi ambayo imepiga Mudathiri Yahya amepiga wakati yuko katikati, lakini pasi ambayo amepiga pia Max Nzengeli amepiga yuko katikati. Lakini sasa nenda katafute maeneo ambayo amepiga hizi pasi zimepigwa. Umeelewa? Pasi imepigwa ya Mudathiri Yahya, kama umefuatilia vizuri, Cheikh Sidibe tafuta alikuwa eneo gani? Eneo ambalo alikuwepo Cheikh Sidibe ni juu kabisa. Wakati yupo juu, sehemu ambayo back 3 wamebaki ni sehemu ambayo huyu Cheikh Sidibe kaondoka. Ambaye anasupport upande wa kushoto alikuwa ni Fuentes. Fuentes anasupport upande wa kushoto, maana yake lazima atasogea kidogo eneo ambalo ameondoka nani? Cheikh Sidibe. Ameondoka, kitendo cha kuondoka hapa Fuentes ndo pasi ambapo imepigwa na nani? Na Mudathiri Yahya. Tafuta pasi ambayo imepigwa na Max Nzengeli kwa mara nyingine tena. Lusajo Mwaikenda yuko wapi? Yupo eneo la juu kabisa, eneo ambalo Diaby sasa ndo anatakiwa support wakati akiondoka nani? Lusajo Mwaikenda. Pasi imepigwa eneo lile lile ambalo hayupo nani? Hayupo Lusajo Mwaikenda. Imekwenda kukutana nayo nani?
Chadrack Boka. Na hizi ndo hasara ambazo au athari ambazo amekuja kuzipata baadaye. Kwa hiyo maana yangu ni moja tu, kama umenielewa vizuri.
Sawa. John.
Athari ya back three haikuwa na maana kwamba eti labda mabeki watatu peke yao ndo wamesababisha hii athari. Athari inaanzia juu kabisa, hasa kwa hawa ma wingback maeneo ya katikati ambao wanasimama wanakuwa wanasapotiana na hawa viungo akina Adolf Bitegeko pamoja na James Akaminko.
Okay. Elisha, kijaribu kutizama engo ya John anayozungumzia kurudi kwenye back 3.
Naam.
Dakika ya 34 Azam alifanya hesabu.
Ndio.
Wakati alifanya hesabu tayari wakashapokea chuma
Chuma tatu
Na ndo hizo hizo.
3-1.
zimeshakaa kwenye
Angalia walivyorudi kwenye back four kama waliruhusu goli za namna ile.
Yoro Diaby pamoja na Frank Tesi, ndivyo?
Frank TS kabisa.
Diaby anatoka, Tesi na anaingia.
Anaingia
Lakini kabla ya hiyo sabu haijafanyika, ama Yanga alipopata tu goli moja, goli la pili, mwalimu akajaribu kurudi kwenye back four yao.
back four.
Yaani hata kabla hiyo sabu haijafanyika, back four tayari mwalimu akashaionyesha.
Yes. Yes.
Nafikiri Yanga kuna wakati wanatupa picha mbili tofauti. Kwamba tutafute matokeo, tukishayapata matokeo tu relax tucheze.
Kwanza yani unajua ilikuwa hivi, mimi kwa kile ambacho nakiamini, nimemsikiliza John na of course hoja zake zina mashiko kwa kile ambacho ameweza kukiona.
Yeah.
Tunasema namna ambavyo hapa tunafanya tunatoa maoni ambayo tunakuwa tunayaona. Ukiangalia kwenye ile back three ambayo alikuwa anaizungumzia, haya magoli ambayo yamefungwa, ukianzia hata goli la kwanza ni issue ya turnover, kwa maana ya kwamba mtu ama Azam alikuwa anamiliki mpira, then Young Africans wakanyang'anya ule mpira kwa haraka, wanakuja kushambulia. Na kwenye matukio kama haya, shape yako ya kiulinzi wewe inabadilika katika matukio mawili. Yaani pale unapokuwa unamiliki mpira, shape yako ya kiulinzi inakuwa namna tofauti na pale ambapo unakuwa unapoteza mpira, shape yako, yani pale unapokuwa hauna mpira ni tofauti na pale unapokuwa una mpira. Azam alikuwa ndo hapo kwenye umiliki wa mpira. Kwa hiyo wale wing backs wake ku overlap ilikuwa ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kingetokea kwa timu yoyote ile ambayo inakuwa inacheza. Hata Yanga wenyewe wanapokuwa wanapossess, hawa akina Yao Kouassi pamoja na Chadrack Boka huwa wana overlap kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo ukiangalia hata aina ya magoli ambayo wamefungwa, kwa kuzingatia hili ambalo John analisema, tazama goli la kwanza, pasi ile ambayo Mudathiri anapiga kwenda
Kwa Prince Dube.
kwa Prince Mpumelelo Dube. Idadi ya watu waliokuwa pale wanammark Dube walikuwa ni kwanza, mmoja ndo alikuwa anamgasi kwanza mpaka mwisho kabisa anaenda kupiga ile shoot. Hakupiga ile comfortable kabisa, mtu alikuwa anamgasi moja kwa moja, alikuwa ni Bangala na mwingine alikuwa ni nyuma yake.
Alikuwa ni Bangala nafikiri. Bangala ndo alienda kumhalas. Yes.
Kwa hiyo ile bado mimi nitampa credit mfungaji wa bao, lakini pia ili bao la pili kwa maana ya ambalo Chadrack Boka ile pasi inapigwa.
Chadrack Boka
Of course hapa ndio unaweza ukasema kweli kuna makosa yalionekana kwenye ile eneo la back three, kwa sababu ile pasi ilipigwa katikati ya wale walinzi wawili, mmoja ambaye alikuwa katikati, mmoja ambaye anasupport upande wa kulia. Lakini ile cross inapoenda kupigwa inaenda kumkuta ama inaenda kumfanya Diaby anajifunga. Ukumbuke pia kulikuwa na idadi ya watu ambao hawakuridhisha kabisa kwenye eneo la ulinzi la timu ya Azam, kwa maana ya kwamba kulikuwa na wachezaji kama sio wanne basi watatu walikuwa wanatoshea kabisa, na pale ambaye mshambuliaji wa mwisho aliyokuwepo ambaye unaweza kusema labda hata kama ule mpira angeukosa Diaby alikuwa ni Prince Dube peke yake, ambaye naye alikuwa kwenye possession nzuri kabisa ya kufunga hata kama ule mpira ungeweza kumkosa Diaby.
alikuwa nafikiri alipiga diving header ile, alikuwa ameruka diving header. Yes.
Bado tunarudi tena kwenye goli la tatu ambalo amefunga Stephane Aziz Ki.
Stefan Aziz Ki.
Unaona ni uwezo binafsi kabisa, watu wa kutosha walikuwa kwenye box la timu ya Azam FC wa kuweza kulinda ule mpira. Ni uwezo wake binafsi, ameshafunga mabao kama hayo, huwezi kulaumu moja kwa moja. Angalia bao la nne vile vile, tayari Azam ndo walikuwa wamesharudi kwenye mfumo wao back four muda mrefu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kilichotokea jana ni standard tu ambayo Young Africans wanayo wameiweka, na hata ukizingatia John kwenye yao mabao matatu ambayo alifungwa wastani wa dakika 10 goli moja.
Yes.
Angalia kwamba baada ya yale magoli kufungwa umezungumza kwamba Azam walijaribu kurudi kwenye back four akawa anacheza ule mpira. Tayari timu inaongoza goli 3-1. Kuna haja gani tena ya kuanza kutumia nguvu kubwa ilhali mbele una michuano mingine mingi ambayo inaendelea? Kwa hiyo mimi niliamini Young Africans waliamua tu kuua game mapema kabisa.
Hiyo.